Yanga na ushindi wake wa leo ugenini dhidi ya TP Englebert Mazembe. Yanga wanamaliza mwendo kwenye kundi lake, michezo sita wanamaliza alama 15, alama 13 mkononi. Mpaka sasa wanaongoza kundi, wanasubiri mchezo wa baadaye Monastir dhidi ya Real Bamako kuona kama Monastir watashinda, basi watashinda na idadi gani ya magoli ambayo wanaweza wakaishusha Yanga pale kileleni, kwa sababu nao pia wana uwezo wa kufikisha alama 13.
Yeah, ni pongezi kwa Young Africans na rekodi ambayo wameiweka, sio rekodi, niseme jambo ambalo wamelifanya ni kubwa, kwa sababu alama 13 kumaliza kwenye makundi kwenye michuano ya kimataifa ishai kutokea. Mpaka Yanga amefika hapa ni jambo pia la kuwapongeza. Club Africain amemtoa katika hatua awali, kaingia kwenye makundi, amefanya vizuri. TP Mazembe kwa mara ya kwanza anafungwa nyumbani na timu kutoka Tanzania. Simba hajawahi kufanya hicho kitu kwa TP Mazembe. Kama na kumbukumbu sahihi, mara ya kwanza Simba akacheza kule Stade Mazembe alifungwa goli 3-1. Mara ya pili ilikuwa ni robo finali akafungwa goli 4-1. Kwa hiyo Yanga kupata ushindi wa goli 1-0 ni jambo la kuwapongeza sana. Na unajua mimi nilichofurahi zaidi kwa Young Africans, watu walitegemea ili jambo litaanza mdogo mdogo, yani Yanga huenda ataanza mdogo mdogo, labda atatoka hatua fulani fulani fulani, lakini ni kama ameexplode kwenye ubora wake very soon. Na hata mchezo wenyewe walivyocheza, wamecheza mchezo mkubwa sana, yani walikosa tu ile final third quality ama umaliziaji eneo la mwisho. Kipindi cha kwanza hicho kitu alikikosa sana. Second half TP Mazembe mkuja yeye ndo ana nguvu zaidi, lakini Yanga kwa wazungu wanasema ni kama sucker punch, yani maana yake yeye tushambulia, lakini sisi tukipata nafasi moja tu tunaitumia. Kwa hiyo ni game ambayo imechezwa kikubwa sana. Ukitoa factors zote, sijui Mazembe labda msimu huu yuko vizuri, Mazembe sijui hivi, lakini Young Africans bila shaka kwa walichokifanya kwenye hatua ya makundi, kwa walichokifanya dhidi ya TP Mazembe home and away, walichokifanya dhidi ya US Monastir nyumbani, dhidi ya Real Bamako, wamecheza kikubwa na timu yao naweza ngasema ni timu bora sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki kwa walichokifanya kwenye michuano hii na walivyoweza kufikia rekodi ambayo Simba aliiweka misimu ya nyuma.
Sawa, Yanga wanakwenda Mazembe ndio inabidi waanze moja ama ndo tumepishana. Ukiangalia wakati Mazembe ya moto, vita ilikuwa ya moto, timu zote hizo za Kongo, sisi tulikuwa tunajitafuta hatua zetu za awali, shughuli inakuwa imekwisha, tulikuwa tukutani kwenye makundi.
Yeah.
Sasa hivi ukiangalia Simba misimu hii mitano hapa wamefanya vizuri, Yanga wanakuja nao pia wa moto, Mazembe vita wako hoi kama vile tumebadilishana kijiti.
Yeah, ile swala la soka letu kuwa na ushindani ndo linajidhihirisha hapa. Yaani tunakuwa na timu mbili ambazo zina ubora mkubwa. Ni jambo la kupongeza. Ligi ina ushindani, ligi ina pesa. Lakini kwa hoja yako mkazo ya kusema Mazembe waanze upya ni jambo ambalo ni sahihi. Yaani nishai kuzungumza, kuna nyakati zipo kwenye football ya Afrika. Yaani huwezi kutawala muda mrefu. Al Ahly mwenyewe ambaye tunamzungumzia ana dominate, lakini kuna misimu mingi sana anapitaga bila kuchukua CAF Champions League, misimu mitatu, misimu minne, anakuja tena anafanya kitu hicho. Kwa hiyo ukimtazama Mazembe nadhani performance bora kwenye CAF Champions League mwaka 2021, 2020 alifika quarter finals, akaja akaanza kudondoka huku kwenye Confederations Cup, which kwa upande wangu hata mimi msimu huu ilikuwa ni kama bahati mbaya Mazembe kuanguka kwenye Confederations Cup kwa sababu waliondoshwa na Vipers kwenye CAF Champions League bila shaka.
Tupa hili wewe unalitazamaje? Simba Yanga wako hatua ya makundi. Yanga umeona wanacheza yani wame relax, nafikiri ni kwa sababu aina pia wachezaji ambao nao hawaogopi. Kwa hiyo wanacheza hata pale pressure inapokuwa kubwa, kwa sababu game ya leo kuna wakati unaona Mazembe hususani kipindi cha pili walivyokuja muda wote wanaweza kupata goli, lakini pia Metacha akafanya kazi kubwa pia hii leo, mwisho wa siku wanapata alama tatu, wanatafuta kuwa kinara wa kundi.
Walikuwa wanakuja. Unaweza kusema Young Africans wanachokifanya ni majibu mafupi ya timu inatakiwa kuwaje. Yaani unaweza kuambiwa andika essay au maelezea timu ya mpira wa miguu inatakiwa kuwaje. Lakini ukaambiwa andika au andika kwa kifupi sana timu ya mpira wa miguu inatakiwa kuwaje. Ukisema timu ya mpira wa miguu inatakiwa kuwa kama Yanga, unapatia na mtihani huo unaweza ukapata hamna 98 96.
Yaani hakuna kuzunguka zunguka.
Unapata 98 96. Kwa nini? Kwa sababu kama alivyozungumza Mkazuzu, Young Africans wanacheza kwa sasa Kama timu ambayo iko organized kweli kweli. Nitaanza kwa kusema kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kusema Young Africans imepata matokeo hivi karibuni kwa kikosi chake kuwa full. Lakini mechi ya leo, wewe mwanafamilia wa Sports Extra ya CloudsFM ni shahidi, zaidi ya wachezaji watano hawapo. Wachezaji hao ambao walikuwa wanakuwepo kwenye kikosi cha kwanza mara kadhaa hawapo. Aziz Ki, Juma Shaban, Djigui Diarra na wengineo. Lakini pia kocha mkuu Nasreddine Nabi hayupo katika timu hiyo. Kwa hiyo bado timu inacheza na pata matokeo, na si tu kucheza, waliopo ambao wamepata nafasi wana perform pengine sawasawa au wakati mwingine zaidi ambao walikuwepo. Namzungumzia mtu kama Metacha Mnata, ni mtu ambaye amekuwa hachezi, hajapata nafasi kabisa hasa kimataifa toka alipotoka Singida Big Stars, lakini katika mchezo wa leo namna alivyokuwa anafanya save zake ni kama golikipa ambaye amekuwa akicheza michuano hii ya shirikisho kwa muda na Young Africans. Ukiangalia akili yake ilivyokuwa katika vipindi tofauti tofauti, vipindi vya mwanzo dakika za kuanzia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili mpaka kuendelea dakika ya 75, alipokuwa ana mpira anataka kuanzisha, alikuwa hapigi mbele, alikuwa anaanza kucheza na Baka, anaanza kucheza na Mwamnyeto, Job Bangala, kwa maana alikuwa sehemu ya watu ambao wanatengeneza nafasi ya kwenda kushinda. Lakini Young Africans ikatokea imepata goli kupitia Malik Farid. Baadaye mipira ambayo anaipata wana Metacha Mnata hachezi tena nyuma kwenye eneo la umakini, anapiga mbele kwa sababu anajua tayari tumekwisha fikia katika hatua ambayo wenzetu wanahitaji zaidi kushinda zaidi ya sisi tunavyohitaji zaidi, tunahitaji zaidi kulinda. Lakini nimemuona coach Cedric Kaze anafanya sub ya kiufundi ambayo inaenda kumpa kitu. Tazama, baada ya Farid, baada ya Mudathiri kutoka, anaingia Farid Musa, kiungo ambaye alikuwa na element ya kujituma ya kukaba, alibakia Yannick Bangala. Lakini kocha akamuingiza Zawadi Mauya akaenda kufanya ile kazi ya kukaba zaidi. Hiyo tayari ni sabi ya kiufundi, kwa maana okay, hatuhitaji kushambulia sana, tunahitaji kulinda tulichokipata. Lakini tazama namna ambavyo Young Africans walikuwa wanashambuliwa. Umemsikia Mkazuzu anavyosema kuna muda kipindi cha pili TP Mazembe wanakuja sana. Lakini namna ambavyo Young Africans akili yao ilikuwa imejiset pale ambapo wanapopata mpira, ndicho kitu ambacho kinanifanya niseme Young Africans inacheza kama timu. Tayari Job Dickson anapopata mpira touch moja ameshapiga mpira mrefu, ilipigwa mipira miwili, mmoja Fiston Kalala Mayele, ilipigwa counter akawin mpira. Kama unakumbuka alifanywa foul na mchezaji wa Mazembe Alex Ngonga, foul ambayo ilizaa kadi nyekundu.
Alex Ngonga. Yeah.
Ile ilikuwa ni counter. Yanga wameshambuliwa, wamepata, imepigwa ndefu. Lakini walishambuliwa tena wakaiokota, ikapigwa ndefu ikaenda kwa Clement Mzize ambayo akamtingisha mtu, unaona bwana, akaweka pasi lakini TP Mazembe wakaokoa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo timu inashambuliwa, lakini lengo lao la msingi kwamba tukipata mpira tufanye nini bado linabaki pale pale. Hiyo moja. Tatu, namna ambavyo Young Africans wanazungusha kikosi chao. Young Africans ni timu ambayo kila mtu atacheza. Onesha tu uwezo mazoezini, onesha desire ya kuipa timu ushindi. Anaingia Clement Mzize, anaingia Gift Mauya, anaingia Farid Musa, anaingia Metacha Mnata, wanaingia watu tofauti na wanaenda kuipambania timu. Kwa hiyo unaweza kusema Young Africans ni timu ambayo imekamilika. Lakini ukiachana na hilo, hata nje namna uongozi unavyoiback ile timu, unavyoipa morali, motisha, unaona kabisa ni tabia za timu, watu wanavyokwenda kusajili watu Lubumbashi, maeneo tofauti tofauti, wanavyopata mashabiki wapya kila leo, kila maeneo katika Afrika bara hili, unaona kabisa ni tabia za timu, hasa timu ambayo imekuwa na msimu mzuri.
Na unajua Tupa, nimependa hapo kwenye swala la wachezaji umezungumza. Unajua mimi nawafananisha wachezaji wa Yanga ni kama wachezaji wa Jose Mourinho. Jose Mourinho anataka mchezaji ambaye anaweza kukutegemea katika mazingira magumu. Umemtaja Metacha, umemtaja Farid Musa, Clement Mzize ambaye pia aliingia second half.
Yeah.
Ni wachezaji ambao kwa haraka haraka Kwenye timu nyingine unaweza kusema mimi namtegemea Mayele, mimi namtegemea labda Djigui Diarra Lakini mtu ambaye yupo kwenye bench unaweza kusema huyu simtegemei sana.
Au Musonda.
Lakini kwa Young Africans, wachezaji ambao wapo ndani ya uwanja, wachezaji ambao wapo nje ya uwanja, wakiingia uwanjani wanaweza wakategemewa na kocha. Kwa hiyo ni kazi nadhani Nabi kaifanya ipasavyo, lakini kituo kinachofuata mkazo ni robo finali. Nadhani kwa mashabiki, wachezaji na kila mtu ambaye anafuatilia mpira wa miguu nchini Tanzania, haya tuyaache yapite. Tumefuzu robo finali, alama 13, anaweza akapita kama kinara wa kundi, lakini huko anapoenda ni knockout football. Sasa maana yake akiingia na confidence ya kusema nilifanya vizuri kwenye makundi, mambo anaweza akaenda tofauti. Liverpool juzi tu hapa kampiga United 7, ni kama akasahau yeye yupo katika hali gani, lakini sasa hivi tumeona mambo yameanza kurudi kwenye na yake.
Kapoteana.
Kwa hiyo mashabiki na wachezaji wasahau hichi kitu ambacho kimetokea. Mbele yao ni robo finali, na imani kama wakipata timu nzuri zaidi, wakija na mikakati ambayo ni sahihi, maybe labda Young Africans akafika hatua kubwa zaidi.
Wanasema robo fainali aje yoyote.